Kwa wapi sasa? Mimi nipo hapa kwa siku zote tunapokutana. Fanya haraka, nishakaa sana. Mimi sasa hapo unanicholesha tu. Hapo nakusubiri. Fanya kama unakimbia hivi. Na leo sasa. Leo huyu akijichanganya aje kweli? Unyamwezi mwingi. Yaani subiri wana kipindi changu. Kabisa. Ndio umenichelewesha hivi.
Kazi tu za nyumbani.
Siku ya pili unaniongopea. Siku ya kwanza ile kuja hapa mpaka saa 6 nakaa. Leo tena hivyo hivyo.
Ni kazi yani zinazidiana.
Ah. Kwani tulikubaliana muda huu?
Mm?
Tulikubaliana muda huu.
Hamna.
Au si ungeniambia hamna? Nataka nikwambie kitu.
Yule mtoto wa shule yule. Yule mtoto wa shule yule.
Eh, ndio. Achana naye wanangu, twenzetu.
Wewe utaachana naye vipi wakati yule mwanafunzi yule? Yule mwanafunzi yule.
Achana naye.
Hata wewe usiseme achana, wewe una mtoto wa kike, mimi nina mtoto wa kike.
Achana naye. Twenzetu tufanye mambo yetu.
Siwezi kuona upumbavu kama ule unafanyika, afu na mimi naachana nao. Twende tukamfanyie pale yule mtoto wa shule. Kwa unaniambia tuachane naye kila siku.
Tuache tuache nao
Twende bwana. Utaacha vipi yule mtoto wa shule yule? Twende bwana. Acha ujinga wako bwana. Mtoto wa shule kabisa. Vipi bwana?
Fresh vipi?
Unafanya nini hapo?
Kwani unaona tunafanya nini hapa?
Usiniulize swali hilo, mimi nimekuuliza unafanya nini hapo? Afu mwanangu unajeuri, si ndio?
Sio na jeuri, wewe umeuliza unaona tunafanya nini? Tunafanya nini?
Huyo nani?
Mke wangu.
Mke wako mtoto wa shule? Hiyo nguo kavani.
Hii si vazi kila mtu anavaa.
Hakuoni vazi. Huyu mtoto sisi tunamfahamu babake anauza mkaa pale chini, anasoma huyu.
Eh. Kumjua babake sio sababu kama asomi.
Kwa sisi unatutoa akili sisi.
Sio na kutoa akili, ukweli ndio huo.
Wewe huyu mwanafunzi huyu anasoma huyu wewe. Hivi wewe kwa akili zako timamu kabisa zinakutuma ukae na mtoto wa shule hapa sasa hivi.
Wewe babake. Haya, sikizeni basi, kwa nyinyi mnatakaje? Mbona mnaingilia mambo ambayo hayahusu?
Wewe mwanangu usitutishe. Unajua sio wenyewe tunatoa akili kama hawa. Sikiza nikwambie kitu kimoja.
Ndio nakwambia hivyo.
Serikali inakataza mimba shuleni. Wewe unataka kuweka mimba shuleni, si ndio?
Kwa sababu kavaa hii nini kama asomi.
Unaona kama somi.
Eh, na hakika.
Tunafahamu anasoma huyu. Alafu nyinyi ndio mnaodanganya wanafunzi kwa maneno maneno ya kipumbavu pumbavu, mnajifanya masharobaro wenyewe kwa watoto wa kike. Huyu mtoto anasoma wewe.
Asomi, mimi siwezi kumdanganya, sio mtoto mdogo.
Wewe dada, mbona hujaenda shule?
Nimejisikia.
Umejisikia kutoka kwenda shule?
Eh.
Kwani baba yako analipa ada?
Alafu naona jibu kirahisi rahisi tu. Alafu nako kanajibu vizuri vizuri, kanajibu kirahisi tu.
Ndiyo.
Kwa hiyo mnasemaje?
Ndiyo, najibu kirahisi.
Mbona mnaingilia mambo ambayo hayahusu?
Sio tunaingia mambo hatuhusu. Mwanafunzi anatakiwa asome.
Asome huko lakini sio mwanafunzi.
Wewe unijui vizuri wewe. Wewe unijui vizuri. Yaani mtoto unamharibu shule, alafu unijui vizuri wewe.
Huyu jamaa anatazarau huyu.
Tena katadharau kweli kweli. Yaani unatuletea dharau sisi wewe.
Anatazarau huyu.
Wewe unatuletea dharau.
Anatazarau huyu.
Eh? Unatuletea dharau.
Sio nakuletea dharau.
Unasema na mwanafunzi jichiloni.
Hujui kama wewe mwanafunzi?
Sijui ndio kama mwanafunzi. Kwani niko na shule?
Hujui kama mwanafunzi?
Kwani niko na shule?
Hajakwambia ukweli. Haya ukimpa mimba.
Ukimpa mimba anarudi tena shuleni endelea kusoma.
Msidanganyike na mambo ya mtandaoni hayo mpumbavu wewe.
Ah, achana mimi bwana.
Mimba miaka 30 tena wewe.
Vipi wewe?
Tembea, tembea mbele.
Fuata mambo yako mjini hapa. Unazingatia huko.
Mjinga wa mwisho wewe.
Fuata maisha yako.
Unajifanya kufuata mnatengeneza vidari kwa ajili ya watoto wa shule. Wapumbavu nyinyi. Tena watu kama nyinyi, tena nakwambiaje? Siku nyingine mimi nakufuatilia mwanzo mwisho na kikwamata na kuchinja wewe. Ng'ombe wa kuku wewe, mbuzi kazolo makalio. Tena hii binti mguu wangu mguu wako paka kwa babako wewe. Babako anauza mkaa, anakusomesha kwa shida. Hey bwana angalia, shida anazipata wazazi.
Si ndio? Baba yake anahangaika anauza mkaa pale kwenye kona pale, alafu akitoka asubuhi anaenda shule, anaenda shule kumbe anaishia njiani.
Jinga kweli wewe. Tena umenipandisha hasira.
Yaani pesa zinaenda kweli. Alafu kusoma shida.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Lakini hili tatizo wazazi nao wanachangia. Wewe huwezi mtoto wako katoka nyumbani anakwenda shule ufuatilii.
Sasa sikiliza, twende kwa mjingi wake tukamuelekeze. Kwa sababu mimi sinapajua.
Kwa watu walisi safari yetu tuende kwa mzee.
Twende. Tuailishe. Tutaenda twende zetu.
Ila kweli twende tukamwambia ukweli bwana. Hii tabia mwanae kutenda da.
Twende zetu.
Basi twende bwana.
Mimi napajua, twende.